Mbona nimekupa kazi hujaifanya? Alafu sio mara moja, ni mara nyingi umekuwa ukifanya hivyo. Unajua hii kazi ina umuhimu gani kwako? Ha? Eti unaona kama mimi nafanya mchezo na wewe? Kwa sababu kila wakati nimekuwa nikikupa kazi naona kabisa yani hiyo kazi hauifanyi. Unafanya vile ambavyo unavyoamua wewe na kuona kwako kwamba wewe ni sahihi hiyo. Mimi sitaki hivyo. Hiyo ni tabia mbaya. Haitakiwi iwe hivyo kabisa. Mnafanyaje kazi hapa? Eh? Nimejaribu kwa miaka yote, naenda nikikurekebisha, naenda nikikurekebisha, nikiamini kwamba ipo siku utabadilika na kufanya kile kinachotakiwa kifanyike. Lakini naona kila unachokifanya ni ujinga tu. Hivi unanichukulia mimi aje? Unanichukulia kama ni bosi mpole mjinga, ama unanichukulia ni bosi nisiyekuwa na akili? Unajua, nimejaribu kuweza kukaa mbali ili nisiweze kukuletea ama kukupatia shida ambayo utaipata katika hii kampuni.
Jamani, mbona nimekuwa nikijitahidi? Ama kwa sababu nilikuambia kwamba nakupenda ndio maana ukaona kwamba sifanyi kazi? Nimekuwa najitahidi bwana, na hiyo kazi ambayo unayoiona nimekuwa nikiifanya miaka yote hiyo, na kila mtu alikuwa ananisifia kwamba Agi nafanya kazi nzuri. Na nikwambie tu Mr. Tobias, mimi kwa sababu umeshanikataa, sina sababu nyingine ya kuweza kujilazimisha kwako. Nilikupenda, nilivutiwa na wewe, lakini haukuona kitu chochote kwangu. Basi usiniletee kwamba eti nashindwa kufanya kazi, kazi nafanya vibaya, wakati najituma vile ninavyoweza. Labda uniambie, wewe unataka mimi nifanyeje kazi hapa ofisini? Ama umechoka kuniona hapa ofisini, sasa unataka kunifukuza, unanitafutia sababu za mimi kuniondoa hapa ofisini? Hicho ndo ambacho sijaelewa. Na samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini mimi kama mfanyakazi ni lazima nisimamie pale ninapohitajika kusimamia.
Agi, mimi sijaleta masuala ya mapenzi hapa. Masuala ya mapenzi kwangu hayapo kabisa, wala sitaki kuyazungumzia. Hayo ni masuala ya kibinafsi. Nikwambie tu hapa, naongea na wewe kama bosi wako. Kazi niliyokutumia ile tokea wiki ijayo umeikamilisha? Haujaikamilisha. Kazi inatakiwa kila wakati nakuambia na nakuimbia. Ni nini ambacho unachokifanya? Unataka nimlaumu nani? Ama unataka nijilaumu mimi? Basi Tobias, Agnes aliyoko ndani yangu hajafanya kazi. Sikiliza nikwambie, usitake kuuangusha hii kampuni kwa jinsi ambavyo unavyotaka wewe. Kama hautaki kazi katika hii kampuni, milango iko wazi. Wako watu wengi sana wanaohitaji ajira, na sitokuwa tayari hapa kuweza kukaa hapa na kuweza kusikiliza ujinga wako. Unanijua vizuri.
Mbona uongozi umekukaa sana? Mbona huo uongozi unakuendea vibaya? Nashindwa kuelewa kwa kweli. Huu uongozi huko unakokupeleka sio sahihi kabisa. Baba yako hakuwa hivi. Alikuwa anapenda wafanyakazi na kuwasikiliza wafanyakazi. Wewe vitu unavyovifanya ni vya kujiendeshea tu kivyako. Nilikuwa na kazi nyingine za kufanya, ndo maana ile kazi sikuifanya. Lakini bosi, hata wewe ulikuwa una uwezo wa kuja kuchukua hiyo kazi na kuimalizia kama ilikuwa inahitajika kwa haraka. Ama basi ningeacha kazi za watu wengine nifanye hiyo. Bosi, ni kweli uliniambia kwamba unahitaji hiyo kazi, lakini pia nilikuwa na kazi nyingi. Eh? Mbona ni kitu gani ambacho unashindwa kukielewa? Mimi kama binadamu wa kawaida nimeeleza. Hapo ndo naposhindwa kuelewa. Eh? Bosi, tafadhali tupe nafasi.
Ngoja nikwambie, naitaka hiyo kazi usiku wa leo niipitie kabla haijaenda kwa mteja. Alafu ukiendelea na tabia hii hapa katika hii ofisi utaona kituo cha polisi.
Shangazi, nimekuja ili niweze kujua mwafaka wangu. Naona nateseka. Shangazi, mbona unisaidii? Sina mahali pa kukaa. Shangazi, hata yule mwanaume niliyekuwa namtegemea naye mambo anayoyafanya hata siyaelewi. Naona kabisa yani mimi maisha yangu sasa hivi yamekuwa yani ni sawasawa tu na teja aliyoko huko barabarani na kutembea. Shangazi, nisaidie pesa. Nataka nikapange sehemu niweze kukaa. Sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia. Maisha yangu yote nimekujua wewe na Nantes, baba mlezi. Sina mtu mwingine ambaye nimemjua. Shangazi, umeshindwa kunisimamia akaunti zangu ziweze kufunguliwa. Umeshindwa kuzungumza na kaka yako aweze kunifungulia akaunti zangu.
Sasa mimi maisha yangu nayapelekaje? Yaani hata sielewi. Nipo tu nahangaika, nataabika huku mtaani ni kubaya shangazi. Kweli shangazi unanitakia mimi mema? Shangazi, angekuwa mimi ni mtoto wako, kweli ungeyafanya?
Mira, tafadhali, nilikuambia kila kitu. Nilikuambia kuhusiana na Nantes na vitu anavyopenda na vitu asivyopenda. Mira, wewe ndo ulikosea, sio mimi nilikosea. Nilikujali kama mtoto wa kaka yangu, na kila wakati kumbuka, mimi ndo nilikuwa mtetezi wako pindi unapomkosea Nantes. Kaka yangu hajafanya kitu chochote kibaya. Kaka yangu amejaribu na kujitahidi, lakini Mira, kila wakati ulipokuwa unaambiwa ulikuwa hautilii maanani. Mira, tafadhali sana, tena nikwambie kitu kimoja na unisikie vizuri kabisa, ni kwamba mimi hata mara moja siwezi kumruhusu kaka yangu akakaa katika hatari. Unajua ni hatari gani nilikuwa namsababishia kaka yangu? Yawezekana leo tungekuwa tumeshamzika kwa sababu yako. Mtoto usikii, hata kumwomba msamaha baba yako huwezi. Ni kiburi mwanzo mwisho. Unataka mimi leo nifanyeje?
Sasa shangazi, kweli umeanza kumtetea kaka yako? Ina maana unaona kama kaka yako alikuwa anafanya kitu sawa? Shangazi, kama kweli baba alitaka na alinipenda na alitaka tuwe wote pamoja kama familia, sidhani kama baba angeyafanya haya. Angekuja kunichukua na angenitafuta, angefanya juhudi za mimi niweze kurejea pale nyumbani, lakini sioni juhudi zozote zinazofanyika. Ninachokiona ni mimi tu kuweza kutupwa huko kama takataka, kwa sababu tayari kina Tobias washapelekwa ofisini na kukabidhiwa kila kitu. Mimi nimekabidhiwa nini? Nimekabidhiwa mtaani na mateja wala unga na watu wa ajabu ajabu. Halafu unataka kuniambia kwamba shangazi bado niwe na tabasamu la kufurahi? Shangazi tafadhali, ninachotaka ni pesa tu niweze kuanzisha maisha yangu, kwa sababu hayo mambo mengine mimi hata siyaelewi kabisa.
Unajua Mira, wewe unaongea kama mtu ambaye hana akili timamu. Mira, unamjua baba yako vizuri. Wewe unamjua Nantes kuliko mimi dada yake ninavyomjua. Yule ni baba yako. Kwa nini usiende kumwomba msamaha? Kwa nini usijishushe? Mira, unataka mimi nisemeje? Unataka mimi nikampigie kaka yangu magoti na kumwomba msamaha kwa makosa uliyoyafanya wewe? Hata ningekuwa ni mimi, siwezi kufanya kazi maisha yangu yote nikafanyia pesa yangu alafu mtoto aje anisumbue akili. Wacha huko mtaani ujifunze vizuri, kwa sababu umeamua kwenda kujikabidhi kwa mtaa. Sasa mimi Kaili ni nani nikatae? Ungekuwa unaijua thamani yako, ungekaa kuwa mvumilivu na kupendana na wenzako. Tatizo lako ulikuwa mbinafsi Mira, kila kitu unakitaka mwenyewe. Maisha yaendi hivyo hata mara moja. Shangazi yangu, unaowakuta pendana na
Mwajuma, tafadhali naomba nisaidie. Mwajuma, sina mahali pa kukaa. Najua wewe umempata baba yako. Dada yangu yuko magereza na sioni akitoka leo ama kesho. Unajua kabisa alishtakiwa na baba yako. Mwajuma, shemeji yangu amefariki na alijinyonga. Sina mtu mwingine wa kuweza kunijali. Na huyo dada yangu ambaye nilijua kwamba ni dada yangu, kumbe ni mama yangu. Alinipata nikiwa msichana, akiwa msichana mdogo, na wanasema alibakwa na baba yake wa kambo, ndipo nilipozaliwa mimi. Ndio maana hakutaka hata siku moja niweze kuwa mtoto wake. Najuta, kiukweli najuta. Sikujua kama nilitembea na mume wa mama yangu bila mimi mwenyewe kujijua.
He? Makubwa haya jamani, laana laana laana! Eti nini? Kumbe yule mama mama yako. Ndugu yangu, ulimwengu una mambo mengi. Kumbe basi wewe na Mira ni mtu na dada yake. Wewe naenda kamtafute ndugu yako. Ndugu yako tena huko kasha ya koroga, hayupo pale kwa baba. Ndugu yako mbinafsi alitaka baba atufukuze sie, alafu amlee yeye. Sasa kibao kimemgeukia,
Karudi ile position yangu mimi ya mtoto wa mtaani. Sasa wewe unaona sasa Aisha, mambo yaliyokupata ndugu yangu, mbona aibu? We na mamako mwatembea na mume mmoja. Ah, nini sasa hii jamani? Nitauficha wapi sura yangu mimi nisisikia haya maneno? Nikusaidieje?
Sehemu tu ya kukaa utakuwa umenisaidia sana. Nikwambie tu Mwajuma, sikujua hayo yote. Kama ningelijua, ningejua namna gani ya kuweza kujizuia. Na mama yangu huyo ambaye ni dada yangu hakuwahi kuniambia kitu chochote mpaka nilipopewa taarifa na jirani yetu mmoja ambaye nilienda kumwomba aweze kunisaidia tukamzike shemeji. Aliniambia mama yako yupo. Nilimwambia mama gani? Ndipo aliponihadisia, na nilishangaa kwa nini dada alikuwa ananijali na wakati mwingine ananitukana sana kama sio mdogo wake. Alininyanyasa na kunisimanga wakati mwingine, na ndio iliyonipelekea mimi nilipopata nafasi, shemeji aliponiambia kwamba ananipenda, nilijua kwamba nitapata hela ya mtaji nikaanze maisha yangu, niachane na dada yangu. Kumbe ni mama.
Wallahi tena sikujua kama duniani kuna mambo ya namna hii mpaka nilipokuja kukutana na wewe. Sasa Aisha, mi hata nikikusaidia pesa sasa hivi, kwa sababu siwezi kukupeleka eti tukakae wote katika nyumba yangu kule, mi na boyfriend wangu, sije ukatoka tena huko mkuku mkuku ukaja ukamwiba, alafu ukaja ukasema ye nilikuwa sijui. Naweza nikakusaidia pesa, wacha tu niwe mkweli, mimi kuzunguka zunguka siwezi. Naweza nikakusaidia pesa ya kupanga hata miezi 6, ukaenda ukatafute kazi. Kazi ziko nyingi, unaweza ukafagia, unaweza ukaosha vyombo, unaweza ukafanya kazi yoyote ile, ili mradi ufanye kazi na upate kazi eh? Wacha kukaa na kuanza kutegemea sijui nani angenipa, nani angenipa. Hayo umeyataka mwenyewe, na kama ungekataa haya yote yasingekuja kukukuta. Angalia sasa, baba yako huyo baba yake wa kambo kambaka yeye umepazaliwa wewe umekuja.
Nakwambia afande, tayari tumeshamaliza, tayari tumeshafukia na kila kitu kilienda sawa kabisa. Nilikuwa nasubiri uweze kuja hapa ili tuweze kukuambia vizuri hiyo maneno. Na kale kamke kake sasa hivi tunakaangalia kwa macho ya juu juu, tunakaangalia kwa karibu kabisa, kwa sababu kanaweza na kenyewe kakachukua uamuzi mkononi. Unajua hawa wahalifu bwana, hawa wahalifu wakizidiwa zaidi wanafanya mambo mengi sana, na mimi sitaki kabisa kumpatia nafasi aweze kufanya vitu vya ujinga ujinga, na ndio maana kila wakati tunamfuatilia na kuweza kumtizama asije akaja hata akajinyonga kule kwenye sinki la choo. Haiwezekani kabisa. Sasa afande, nataka uniambie kitu kimoja. Unataka mimi Koplo Ben niweze kufanya kitu gani? Unataka nikae kule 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 kwenye ile sero aliyoko yule mwanamke, ama unataka nikae nje ya sero nikiwa namtizama? Hicho ndo ambacho nimekuwa nikikuuliza afande Sebastian, ili wakati mwingine usije ukasema kwamba Ben alifanya makosa ya hapa na pale. Sitaki kufanya makosa tena. Hivi wewe unaniuliza vitu gani? Koplo Ben, umetoka kunywa pombe zako za minazi sasa. Mimi nimekuambia umlinde yule mwanamke asije akafanya kitu ambacho mume wake alichokifanya. Unajua hawa watu waliohukumiwa kwa makosa ya jinai vifungo vya maisha waga wanakaa wanakuwa na uenda wazimu kichwani. Sasa sikiliza nikwambie, ukifanya tukio lingine likatokea kama lililotokea, nakwambia tena kazi itakuwa sio ya kwako. Na wakati huu kama unataka kunipima akili ukajua kwamba Sebastian natania ama vipi, endelea kufanya huo ujinga unaofanya, kwa sababu nimekuwa nikikwambia kila wakati, lakini sidhani kama unanisikiliza vizuri.